Hii kinachoendelea
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu si kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukabidhi mechi zetu.
Namuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndio wameweka rekodi duniani. Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, si una pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudili na watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe, na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu, na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua, uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
gusa chini kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa on.
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani shangaa danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo. Yaani Mungu hapo tashafika 100% hapo tayari hapo.
Itakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa chini twende kwao?
Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka eh?
Hapo mechi ikifika tushafika 100% hapo, gusa achia twende kwao, moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu. Sababu najua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Na kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na dili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata. Juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Na hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutahama.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendezeshwa?
Sijafuatilia mimi.
Hujafuatilia?
Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Wameposti kule.
Viti wameweka vipya kwenye sehemu
Sijaona.
Kumependeza.
ya benchi la ufundi pale pamewekwa vingazi fulani.
Mimi ndugu zanguni hamjalijua, mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unazi.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
Ex ni ex.
Ni unakula block, nikiona nikikuona pita kushoto, mimi napita kulia. Bas, kwa hiyo kama nishaondoka kule nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka bati, nafuatilia nini? Mimi nina nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa sababu hata hapa wakihama.